Jiulize, leo nimekuja na tafakuri kwako ewe mzazi. Leo hii ukiwa haupo au umefariki, watoto wako unawachia urithi gani? Ukiacha mbali ya elimu na vitu vingine, umejipanga kuachia nini? Hii tafakuri kwa leo. Wazazi wetu, wazee wetu wa zamani, wao elimu yao ilikuwa ni maadili na kutulea na kutufundisha. Aidha, kama ni mkulima atakufundisha kulima, kama ni mfugaji atakufundisha ufugaji. Leo hii wewe mwanao, mbali ya kumpa elimu unamwachia nini? Nakusihi ukiwa mfanyabiashara, anza kumfundisha biashara. Achana na mbali ya elimu. Dunia sasa inahitaji mtu mwenye uwezo wa kufanya vitu vingi, yaani mwenye talenti nyingi, mwenye uwezo wa kufanya vitu vingi. Elimu ni muhimu sana, mpe na ujuzi. Ukiwa ni mwalimu, mtumishi serikalini, unahisi una mamlaka kumpa ujuzi huo, peleke VETA mwanao ajifunze, apate ujuzi mbalimbali, ajue vitu vingi. Ndio maana wewe ambaye ni tajiri usiseme unampa elimu tu. Leo hii ukifa, mali unazoziacha, naacha mali ziishe, ziishe na wao, mara zitawagawanya. Kama sio wao kwa hao watoto na wazazi na ndugu wengine wataingia kwenye huo mgogoro. Kwa hiyo nakusihi kwenye tafakuri ya leo, mwachie mwanao ujuzi mwingine, mpe na kitu cha ziada. Ukiwa wewe ni fundi, mfundishe mwanao ufundi, mpe elimu, mpe na ufundi pia aujue. Ukiwa wewe una kitu kingine unachokifanya, mpe pia na chenyewe akijue. Kwa hiyo leo ni Jumamosi, tuko wazi, nawatakia siku njema, nawakaribisha sana sana sana.